Haya mtazamaji, katika mwendelezo basi utakumbuka Bijon pamoja na Shao Shilang waliamkia katika dimension nyingine, wamejipata tu katika dunia mpya.
是我家主人的一番好意，夫人又何必拒绝呢？
Wanapewa ujumbe kwamba kiongozi wao amekataa kuwaona.
我
Hatimaye kiongozi akatoka akasema waruhusu nije kuwaona.
夫人是
Bijon kutazama anamuona ni mama yake, akashangaa sana.
我们家主人。
Ila huyu mjakazi akasema, mama, mbona unakwenda kinyume na utaratibu wako? Wewe si utakagi kuwaona wageni? Lakini Bijuan alimkimbilia mama yake. Mama yake mara ya mwisho tulimuona katika ajali ya moto katika mjengo ule.
娘，为这辈
Sasa wanakumbatiana. Bijuan anamwambia mama, nilidhani sintakaa nikuone tena.
这
Mama machozi yanamtoka. Mama naye akaanza kulia, anamuuliza umefikaje hapa?
儿了呀。这
Sasa hapo pembeni Shao Shilang hataki hata kumwangalia madam kwa sababu anajuaga madam hampendi.
且说来，
Binti akamwambia mama, ni story ndefu sana. Alipotazama pembeni akasema nilijua tu huyu kijana lazima atakupeleka katika matatizo.
娘就知道。娘，
Mama, madam yuko vizuri tu, sisi tuliambiwa ameteketea kwenye moto. Akamuuliza ehe, vipi nyumbani kwetu nako vipi, nyumba ikoje, mambo yanakwenda vipi kule nyumbani?
沈家庄已经在大火中化为一
Sasa anamwambia mama, nyumba yetu iliteketea yote kwa moto. Cha ajabu ni kama huyu madam hajui nini ambacho kilitokea. Sasa yuko katika dunia gani kwani? Madam akaanza kumtazama binti akiwa anashangaa. Basi alipata kama kigugumizi hivi.
了我的手，
Akaanza kujilaumu, anasema mimi ndio niliyeivuruga hii familia. Anasikitika sana basi kwa hali aliyokuwa nayo. Akasema basi wazee wetu, hebu mnaomba mnisamehe. Anaiomba msamaha ile mizimu yao, mizimu ya ukoo wao.
请问沈
Lakini Madam Shen, tafadhali nikuulize, kwani usiku ule ni nini ambacho kilitokea? Ni nani aliyewasha moto? Akasema ni nani mwingine?
还不是逍遥侯，
Huyu atakuwa tu ni Shao ya Hu.
都是冤孽，
Lakini pale pale akatokea Ashwa, akasema hii ni hatma.
真到了要放火灭门的地步。
Yaani mpaka inafikia hatua kwamba familia yote inatakiwa itoweshwe.
贫逍遥侯，
Akasema wewe ni nani? Anasema mimi pia nimekuwa kama katoi vile cha Shao ya Hu.
双钩莲花，
Vipi kuhusiana na Hong Lian? Mmemwangalia? Je, mmemuona?
连伯母。
Akasema Auntie Lian kusema ukweli na yeye alifia katika huo moto. Wakashangaa sana. Wote hawana habari pia kwa kuhusiana na Hong Lian. Hong Lian ni mama yake na Lian Chengli.
那天晚上，在沈家庄，
Akasema ule usiku, kwa nini Auntie Lian alikuwa na wewe?
究竟是怎么回事啊？
Kwa nini, nini ambacho kilitokea mama?
那天晚上，我本
Mama akaanza kusimulia. Ule usiku mwanangu, mimi nilikuwa nikifanya mazoezi. Ehe, hiyo inaitwa Gongfu. Kuna kama kitu fulani wanaita kumeditate. Sasa ndio wanawasimulia. Tulishuhudia hiki kitukio, pana kama sumu fulani ambayo basi ilipulizwa ndani ya hiko chumba. Wakati huo madam yuko busy pale akiwa anafanya hiyo kitu yao inaitwa Gongfu. Kama unavyoweza kuona, tofautisha Gongfu na Kung Fu. Hii ni Gongfu. Sasa madam aliposikia kuna kama hali sio ya kawaida akainuka. Kidogo ndipo akatokea mtu na kuanza kumshambulia. Basi mashambulizi yakawa ndio namna hiyo. Mtu huyo alikuwa ameufunika uso wake. Na basi kwa sababu alikuwa ameufunika uso wake, madam hakujua ni nani. Aliendelea kupambana naye akitaka kujitahidi kujiokoa. Lakini kutokana na ile sumu na madam anaivuta hivyo hivyo, wakati mtu huyo amefunika sehemu yake ya puani, madam alishindwa kupambana na huyu mtu na basi akapoteza fahamu.
的时候，这儿
Anasema nilipoamka nilijipata tayari nimo katika hii dunia.
大火，
Moto katika nyumba yetu nimeusikia kutokea kwa mtu anaitwa
听师太提起的，
这么说来，
Shitai. Basi Shao Shilan akasema wewe ndio shahidi wa mwisho ambaye unaweza kusema kuhusiana na moto.
就是
Haya, na Ashu wewe unaweza kutuambiaje?
道的火影，
Sema ukweli, Holiang na mimi tulikuwa tunaelekea tuliposikia kuna moto katika nyumba ya Shen. Sasa kumbe usiku ule basi waliondoka kutoka kwenye kikao chao waliposikia kuna moto, wakaelekea huko kwa ndugu yao ama rafiki yao wa karibu, yani Shen Feiyun. Wakapatana basi waangalie namna gani ya kumsaidia. Walipofika wakapata huyo madam alikuwa anachukuliwa na mtu fulani.
你干什么？
Sasa huyo mtu alikuwa amevalia hivyo hivyo kama Shao Shilan.
好吃，
Akauliza wewe unakwenda wapi na huyo madam?
我那好。
Akasema sasa ningemwacha huko ndani aungue kabisa. Wakaanza kupambana naye. Hii ni taarifa ambayo Shao Shilan anapewa, lakini yeye mwenyewe hakuwepo katika eneo la tukio. Sasa anashangaa inakuwaje. Haya basi, siku ile wakasema kwamba walipambana sana na Shao Shilan. Uwezo wa Shao Shilan namna alivyokuwa akipigana ulikuwa ni wa kitofauti.
Basi wakamshtukia wakasema, wewe sio Shao Shilan.
才那张猴太重。
Wewe namna unavyopigana unakuwa kama vile ni Shikong, yani Konde Boy.
老
Aha, sasa inaonekana umezeeka lakini bado pua yako na macho yako yananusa na kuona vizuri.
连老这么清楚。
Inawezekana sisi bado tutaendelea kuwa wapenzi. Yaani maana yake akisema atakuwa ni Shikong, ni Konde Boy, yule mzee wetu ambaye ni mwalimu wake au master wa Shao Shilan. Sasa tuliona mara ya mwisho pia mzee wetu aliweza kuimanipulate sura yake ikawa vile kama ambavyo tunamuonaga Shao Shilan wakati ule akiwa na Bijuan kule porini. Akasema nilitaka tu umuone mara ya mwisho kijana wako. Sasa siku ile ndo tunaona basi Bijuan, I mean huyo mwanamama Hong Lian alipopigwa alienda kudondokea mule ndani katika nyumba. Maana yake ni kwamba mwili wake ulibaki humo ndani. Alipokuwa anataka basi kutoka nje hakuweza tena. Basi alipigwa na vitu vizito, nguzo ambazo zilikuwa zinadondoka kutoka katika nyumba. Lakini hali ya hewa pia katika nyumba wakati moto unapowaka basi ni joto kali unaoambatana na moto, na moshi mkali ambao unaweza kukufanya ukashindwa kupumua. Joto na moshi mwingi vinaweza kusababisha upoteze fahamu. Kwa hiyo basi huyo Hong Lian alijitahidi sana kuchomoka humo ndani bila ya mafanikio yoyote.
哟，现在可是一朵货真价实的红莲了。
Ndipo yule mtu akasema ya kwamba yeye sio Shao Shilan, lakini pia basi akaanza kumtishia huyo Ashwa kwamba angalia, hata wewe pia basi ninaweza nikasema na kuhurumia, la sivyo ungeishilia kama Hong Lian. Haya, mtu huyu sasa akaitoa ile maski yake, ndio tunaona ni Young Master anachekelea kile alichofanya.
晚上被他的手下小公子所擒，囚于此处。
Tulikamatwa na huyu anayejiita Shao Gongzi au sisi tunamuita Young Master.
碧君
Sasa anasema inaonekana hii doll mansion hii
这玩偶山庄，
玩偶把他自己当做老天爷，
imetengenezwa hii. Yaani huyu Shao Yahu anajikuta yeye sijui nani, anatufanya anavyotaka yeye tu.
的游戏，他出来，冤冤相报何时
Kama wakati basi wa kulipiza kisasi umefika, yaonesha vile tulivyowahi kuvifanya, labda ndo wanatulipizia kwa vitu gani tulivyomkosea.
了孽，老了就要还，要还也。师妹，事到如今你还
Dada, ina maana bado haujaamini kwamba sasa tunalipiziwa?
些年你吃斋念佛，
Yaani bado katika miaka yote hiyo unayoamini kuhusiana na Mungu wako, wewe bado unaamini kwamba sisi ni wahalifu na tunafanya maovu? Basi wote wakanyamaza baada ya kuona kinachoendelea pale, na unaweza kuona basi mtazamaji, akasema sasa hebu tuongee basi ni jinsi gani ambavyo tunaweza kujiokoa sisi wenyewe au tutasaidika vipi?
现在
可知道？
Hebu niambie, unajua mlango wa kutokea hapa? Mada kumwambia labda uruke kutoka hapa kwenda juu ujionee mwenyewe.
能找到这玩偶山庄的边界？
Pengine labda unaweza ukaona mipaka katika eneo hili ni wapi hadi wapi. Basi aliruka mpaka juu kujaribu kujionea yeye mwenyewe, na basi aliposhuka chini namna hiyo akasema sioni kitu chochote cha
没看出有什么？
说萧大
ajabu. Akasema kama hivyo ulivyosema wewe, wengi huwa wanasema hivyo hivyo.
有事走出这，
Basi unaweza kutembea tembea kidogo, labda utakapotembea huko nje unaweza kupata wazo tunachomokaje hapa. Wakati anaondoka Bijuan anamuita, lakini kijana alikuwa ameshaondoka tayari. Haya, basi unaweza kuona kijana anachomoka, yuko mbio kabisa, anajaribu kuona namna gani ambavyo utaweza kuona mipaka ya kuchomoka katika hii sehemu inaitwa Dolly Mansion. Nikisema hii ni dimension nyingine kama nilivyoanza katika episode hii nikisema wameamka katika dimension nyingine. Kuna usemi kwamba ukiacha dunia tuliyoko sisi, eti kuna dunia nyingine ambayo tuko binadamu ambao tunafanana hivyo hivyo. Yani kama wewe ni Michael Lukindo, basi kule kuna Michael Lukindo mwingine ambaye mnafanana hivyo hivyo, lakini ni katika dimension nyingine. Yeye anaishi vingine na wewe huku unaishi vingine. Kama uliwahi kupita mahala popote ukamfananisha mtu, wanasema basi wakati mwingine hao watu wa dimension nyingine wanaingia kwenye dimension yenu, au mnapishana katika hiyo dimension hapo katikati, na basi katika huo mpaka ndo mnakuta mnafananishana. Sijui umenielewa eh?
怎么会这样？
Anasema sasa inawezekana vipi ni hivi?
我都已经试了不
Mimi nimeshajaribu zaidi ya mara 100.
兜兜转转。
Kila mara nikijaribu najikuta nimeishilia hapa hapa.
其实你不妨趁现在东西南北都是，正好日头也有个
Labda na wewe ujaribu kidogo. Kuna direction kama nne. Kuna upande wa kaskazini, kuna upande ambao basi unaweza ukaumaka kujaribu kuona jinsi gani utakavyochomoka.
十一楼，
Akachomoka tena.
他一时半会儿回不来的。
来，
Hebu tuzungumze.
师姐，我就不送你了。娘。
Haya mtazamaji, zingatia kusubscribe YouTube yetu hapa. Hili ni jambo la muhimu sana. Si vyema kama basi watazamaji wengi mtatazama hapa bila ya kusubscribe. Kama wewe hujawahi kusubscribe kabisa leo, tafadhali subscribe katika YouTube yetu hapa, mambo yapate kwenda. Kijana alipochomoka aliendelea na safari yake, akaona kuna mahala fulani kundi kubwa la watu likiwa limetoka kunywa pombe.
能有奖。
Hivi hicho unachosema ni ukweli kweli? Akasema bila shaka.
小 兄弟，节 目快开始了，
Kaka, njoo basi. Karibia sasa performance itaanza. Ina maana huingii?
我
Unamaanisha mimi?
啊！
Akaambiwa ndio, njoo basi. Sasa akashangaa wale watu wanamchangamkia kana kwamba wanafahamiana. Na ukiangalia hata kijana amependeza sana, si vile tulivyomzoea.
热闹，
Anasema wow, hii sehemu iko vizuri sana.
这节目
Anasema ise, sasa leo kuna bonge la performance. Kila kijana hapa leo nakwambia ata enjoy.
子不吃醋。
Mwanamke wako hata kuonea wivu kweli?
两位兄弟这么热情，
Ah, lakini mbona nyinyi mmenichukulia poa sana?
热 闹的人，行，跟
Haya basi haina shida, nitaingia na nyinyi.
还未请教，
Ah, lakini subiri kwanza.
哦，
Wewe jina lako nani? Akasema mimi naitwa Shao Shilang.
原来是萧兄弟，
早，
Ah, sawa kaka, ingia, karibu sana.
到时候你一定会喜欢的。
好，来，
来来来，兄弟啊，这儿吃的呢都是山珍，
Haya, acha tukwambie, acha tukwambie. Bana, chochote unachokula hapa ni gharama.
都是玉。
Na chochote unachokunywa pia hapa ni cha thamani.
至于这个
Sasa alipotazama aliona mwanamke mrembo ambaye hajawahi kumuona duniani. Mzuri sana. Mwanamke anayevutia. Tazama macho yake. Kijana barubaru amemwona binti Benati, ambapo basi ukimwona anavyovutia, lazima ushawishike.
这两位女子
Sijui ni dunia ya namna gani hii.
喜 欢哪一个，我都
Akaambiwa bana, yoyote utakayempenda unaweza kuondoka naye. Basi akashangaa sana. Hii ni sehemu ya namna gani kuna wanawake wazuri namna hii?
觉得 很精，
Wa kiume ni mahandsome, na ukipata wa kike basi ni wazuri kweli.
待上一段。哎，
Anamwambia utakuwa kama sisi.
我
Hii ni kama nchi ya ahadi, unakula tu unakunywa, una enjoy chochote unachotaka.
艳福。
Alafu hauna haja ya kulipa, imagine. Sasa huyo mrembo hata anavyoangalia utafikiri anaangalia kwa slow motion.
怎么，
Anasema au vipi, hutaki kumwangalia sana? Anasema hapana. Tazama binti jinsi anavyoangalia. Basi yule jamaa anacheka tu.
萧兄弟，眼光，他可是个……
Ah, brother Shawe, aisee una jicho zuri sana. Yaani cheki jinsi kisu kilivyokaa sawa. Hata binti mwenyewe kweli ukimwona utafikiria kama mdoli jamani.
来来来，
Haya jamani, tunywe tunywe tunywe.
刘伯、阿彩、
Uncle Liu, akae.
秀儿，火里丧生了。
Sema. Kwa hiyo unataka kuniambia hivyo ndivyo ilivyokuwa? Na Ushwa pia, nataka sasa mueleze kuhusu Ushwa.
无双他的脸毁了，
Ushwa amepata madhara.
也不知道现在怎么样。
Sijui hata ni kitu gani kilichompata. Hebu binti yangu usilie.
娘知道的感情，
Naelewa. Ninajua jinsi ambavyo unampenda Ushwa. Ninajua kila kitu.
不哭了，
Basi tafadhali naomba usilie, sawa?
咱们都不哭了。
Tafadhali usilie, usitoke machozi bwana binti yangu. Umenisikia eh?
娘答应，
Ninakuahidi binti yangu.
我今生
Katika maisha yangu
绝对不会放过逍遥侯，
sintamwacha Shao ya Hua kuchukue, na nitalipiza kile alichofanya kwenye familia yetu.
一定为我们沈家。对了，君儿，
Unasikia binti yangu?
才说我走之后都是连城璧。
Unasema baada ya kuondoka ni Lian Chengbi ndio amekuwa kiongozi.
沈家庄大火，又失踪，不成了一盘散沙。
Baada ya ule moto mama, wewe hukuonekana kabisa. Na basi kijiji chote kikawa ni tofauti. Chengbi akachaguliwa kuwa kiongozi.
没有我在那指手画脚，
Basi kabla ya yote, kumbe basi alikuwa tayari anayo fursa ya kuendelea kuwa kiongozi, sio?
机会一劫不一劫呀。
Ni bora kutengeneza marafiki kuliko maadui, binti yangu.
经过这次历练，想必城璧以后
Mimi nilifikiri kutokana na yale yaliyotokea basi Chengbi atakuwa kijana anayejielewa.
等我们出去以后，你还是嫁给他。
Nina imani bado utaolewa na yeye baada ya kutoka hapa.
我已经
Lakini mama, inawezekana vipi? Tayari nimeshaingia katika hii dunia.
哎，你的
Kwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Bado yuko katika moyo wako.
这次
Mimi nitatafuta namna gani mambo yatakaa sawa. Zamani hizo mambo yalikuwa tofauti.
他一定还
Huenda atahitaji mrudiane tena. Wala usifikirie sana, niamini ninachokuambia mwanangu.
宁可嫁一个
Basi kuliko uolewe na mwanaume anayekuchukia, ni bora usiolewe naye.
恨的男人，
Unanielewa?
恨一个人。
Unamaanisha kumchukia mtu kutokana na mapenzi au kitu gani?
总之，你听娘的就对了。
娘，女儿，唯独这件事情不行，
Basi nisikilize mama. Labda naweza kufanya vyovyote vile unavyotaka, lakini sio hilo.
执迷不悟。
Lakini kwa nini bado hujaacha ukorofi?
想想，一郎吃了多少
Fikiria tena na tena jinsi gani ulivyoteseka ulipokuwa na Shao Shilang.
个男人，如果宁可离看着你受苦的。
Acha nikwambie kitu kimoja, mwanaume anayekupenda hawezi kukuacha ukateseka.
君儿，你也太
Mwanangu, acha ukorofi.
像萧十一郎那种油嘴滑
Kwa mtu kama Shao Shilang hawezi kukufanya chochote cha maana, atakudanganya tu.
过 聪明又有什么用呢？
Lakini mama, kwa nini unafikia kusema hivyo? Mimi sasa nina akili, ni mtu mzima.
君儿，娘如何落到沈家庄，如何化到吗？
Lakini mwanangu, nimefika hapa nilipofika leo. Hivi haujui ni jinsi gani ambavyo nyumba yetu iliungua? Sasa mama, hiyo inahusiana vipi na Shao Shilang?
摔了一跤，
Mama, usifikie huko ulikofika.
有些话
Unajua kuna baadhi ya maneno unayoyasema nimeyaweka katika moyo wangu tangu siku nyingi uliponifundisha.
已经很久了，说出来可能会，
Na nilifikiri kwamba mama, tunaweza kuelewana kwa yale ambayo tunayazungumza mimi na wewe, labda vitu vikae tofauti.
我还是要说出来。
Bado nataka nikwambie kitu mama, ambacho ni cha tofauti kidogo.
娘，如果没有以前那些爱和恨，
Mama, kama hakuna chuki yoyote au upendo katika miaka iliyopita, basi tusirudi tulikotoka.
生阿魏吧，你给我闭嘴！
Hebu funga mdomo wako wewe.
娘，女儿院子里泡大的，
Mama, unajua kabisa wazi jinsi ambavyo nimetoka katika maisha ya namna fulani.
好的生活和享受，
Umekuwa ukinipa maisha ya raha, nimeishi maisha mazuri sana.
江湖
Nimesafiri kijiji chote Jianghu, lakini kipindi hiki ulipoondoka nimekuwa nikikosa chakula hata malazi. Wakati mwingine nilikata tamaa kabisa. Yalikuwa maumivu yamejaa katika moyo wangu baada ya kuondoka kwako. Na bado mama, tunakutana tena, unaendelea kuwa vile vile. Mimi sitamani uwe hivyo. Katika haya maisha mama, vitu ni tofauti sasa.
有喜，苦有天，
Napata huzuni, nayaona maisha ni machungu sasa.
我笑，
Nilikuwaga nacheka na furahi, mara chache nikiwa na huzuni nalia, lakini nilikuwa natamani kuwa na marafiki.
无醉不归的的我依靠，
Nilitamani kupata mwanaume atakayenipenda. Ni ngumu kumpata mtu wa namna hiyo.
你 就让我好好。
Hebu acha basi niishi vile navyopenda mama. Niache nichague na mimi japo ninachokihitaji kwa wakati wangu.
你真是长大，
Inaonekana mwanangu sasa umekuwa.
儿大不由娘。
Na sasa sio wajibu wangu tena kuendelea kukufuatilia. Basi nimekuelewa.
喜欢消失，
Kama unampenda sana Shao Shilang, sintakuzuia.
我不会阻，但是我还是要告，
Lakini bado nataka nikuambie kitu kimoja binti yangu.
男人他就是一个喜新厌旧、三心二意。
Unahitaji mtu ambaye utazeeka naye.
这王五山庄，
Sasa katika hili eneo Doll Mansion, hapa ni sehemu ambapo hapataki aibu.
让他不，
Mama, Shilang sio mtu unayemfikiria kabisa. Mimi sijui.
萧大哥，
Na sasa nataka kumwamini kwa sababu wewe unataka kumwamini. Sasa hizi atakuwa huko na wanawake wengine. Hicho kitu kilimuumiza binti. Akaona mama anataka kuniambia nini tena? Mbona maneno anayoniambia sasa ni ya kunichoma tena mtima wangu? Binti akaondoka pale kwa kukimbia akiwa analia.
如果没有以前那些爱和恨，没有
Anakumbuka maneno mwanaye aliyomwambia kwamba kama basi zama hizo hakukuwa na upendo, ni chuki, ya nini kurudi katika hali hiyo?
回想一生，
Sasa huyu ndo anaitwa Shao Yahu, baba yake na Bijuan, ambaye tumemwona ametoka kukimbia akiongea na mama yake. Inaaminika mama anaamini kwamba huyu mwamba ndo amechoma ule mjengo. Laiti angejua kwamba basi mwamba mwenyewe Lian Chengyin aliyekuwa mtu wa karibu yake ndiye aliyesababisha yote hayo, basi asinge atafikiria kumwozesha mwanaye ya kwamba eti wakitoka huko akaolewe na huyo jamaa. Laiti angejua Shao Shilang ni mtu wa aina gani, angebadilisha msimamo wake. Lakini hiko ni kitu kinatokea kwenye maisha. Wakati mwingine tunavyowatazama watu usoni sivyo walivyo. Basi mtazamaji, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Tafadhali fanya hivyo. Haya, zingatia ya kwamba tuna ukurasa wetu mpya wa YouTube unaitwa Mr. Lukindo. Nenda katika sehemu ya maoni au comments hapo chini, utaona nimekuwekea link hapo. Mtazamaji, fungua link hiyo kisha subscribe kwenye ukurasa huo. Lakini tunarudi kwenye recaps hivi karibuni, kuanzia nafikiri wiki inayoanza tutarudi upya katika recap kupitia channel mpya ya mini channel yetu ya Yalukindo. YouTube ya Yalukindo itaendelea kufanya kazi kama zamani. Kwa hivyo basi endelea kuwa karibu nayo, nitakuwekea recap hivi karibuni. Mkubwa, mbona hunywi chochote?
哈，龙兄，
Ah, Brother Long.
龙兄为何只顾喝酒，一 起玩乐呢？
Brother Long, wewe unakunywa tu. Yaani unacheza na kinywaji tu.
人糊涂，
Ah, pombe hapa ni bure bwana. Na alafu ni tamu sana.
有罪。
Wa, ya nini kukaa kwa tabu bwana?
只怕那些人不仅
Natamani kuelewa kwamba nyinyi hamhangaiki chochote.
想，
Na mnakula bata tu.
你 说的对，这世上
Uko sahihi kabisa. Haijalishi wewe unatokea kwenye dunia gani.
变得麻木不仁、自暴
Hapa ni mambo tu, tunakula tu bata tu.
意思，什么关系？
Haya ndo maisha kaka. Sasa wewe jua kwamba ukiwa hapa Unaishi vizuri tu.
些 人呐，前都是江湖上有名
Hawa watu unawaona hapa ni watu maarufu kutoka kijiji cha Jianghu.
一镇，可现在呢？
Na bado kama hiyo haitoshi, ni nani aliyedhania?
谁能想？
看 得通透。
Ukimaanisha nini? Wewe kumbe unaona kila kitu na unaelewa.
我不过是混。
Mimi huaga nakula na kunywa, nasubiri tu siku yangu.
小兄弟，
Brother Shao wewe. Maana yakaja huko kalewa kinoma. Huyu jamaa pendwa wanawake kabisa, kaondoka bwana.
可是
Hebu aona ameacha wanawake wazuri kule kaja huku. Jamaa kalewa kinoma.
人都
Mtazamaji, tukutane kwenye episode ya 57 kwa mwendelezo zaidi, tuone hii Doll Mansion ni kijisehemu, kidimension kingine, dunia nyingine ambayo ukiacha ile dunia waliokuwepo mwanzo, basi wako katika dunia nyingine.
得抓。
Wameingiaje humo hawajui hata wao wenyewe, waliamka tu wakajikuta huko. Jiulize nawe siku ukiamka ukidhani utaamka katika nchi ya Samia, unajikuta unaamka katika nchi nyingine kabisa au dunia nyingine kabisa.